Nne tunakuja kuweka mengine tena.
Semaji, kuna timu kesho inaondoka na kwenda iliyopo mji mkuu wa Tanzania, jiji kuu yani iliyopo Ikulu, na maanisha Young Africans. Wanakwenda kuchanga karata yao dhidi ya Dodoma Jiji wale mazabibu pale wa Masudi Rambo na Juma. Una lolote la kuzungumza hapa?
Hainihusu, ni mechi yao, ni mchezo wao. Mimi nina concentrate na Simba, ninahangaika na Simba yangu.
Ila una dua wewe.
Leo tumemnyoa mtu hapa Kagera, tunamsubiri Pamba Football Club naye tuje tumalizane naye, tuelekee hatua inayofuata. Lakini pasina kuwa mnafiki, niseme tu kwamba tunawaombea mabaya. Alisema Fandesele, adui muombe njaa.
Adui. Msemaji, leo hii tumeshuhudia Enoch Inonga Baka akiwa kwenye safu ya kiungo, pengine unaizungumziaje performance yake kwenye eneo hili?
Inonga hata akikaa kipa atacheza vizuri. Inonga hata akiwa mshambuliaji atacheza vizuri. Ni wazungu wanaita versatile, yani ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi kwa ubora ule ule. Kwa hiyo usishtuke ndugu yangu, siku yoyote ukimwona Inonga hata akiamua kuwa kocha hiyo siku ataongoza vizuri kabisa. Inonga ni zawadi kutoka kwa Mungu, ametupa wana Simba, anatufanyia kazi wana Simba, tuna enjoy, tunafurahi na bado yani hapo Inonga Baka ameonyesha theluthi tu ya ubora wake. Tutaendelea kufaidi, tutaendelea kuenjoy matunda ya Baka ya Inonga, na nikuhakikishie tu kwamba watu watateseka sana sana katika timu ambayo ina viungo wazuri Tanzania hii ni Kagera Sugar, lakini hii leo wameisoma namba, hawaamini macho yao, viungo wao wamevuta pumzi ya moto, hawaelewi. Inonga anachukua, anaondoka, anapiga slide tackling, anachukua, anaanzisha mashambulizi na tumewapiga mbili. Washukuru Mungu, haki ya Mungu ni chache, ilikuwa tunamnywa nyingi Kagera Sugar kwa sababu tuna uchungu naye, tuna hasira naye, alituumiza roho zetu. Na yeyote ambaye alitufunga ama alipata sare na sisi raundi ya kwanza, raundi ya pili atakiona cha mtemakuni.
Hicho hicho.
Sisi Simba tunanongwa, tuna hasira, ukitufunga lazima tukulipizie. Hatukubali sisi kufungwa mara mbili ama kutoka sare na mtu mara mbili. Ni Yanga Afrika peke yake ndio kabacha sare mara mbili msimu huu, na ndio maana tunamtaka kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Semaji, umekuwa na siri sana kwetu sisi. Kila siku unatuibia siri. Safari hii kuna siri gani huku kwenye kuelekea kuwa mabingwa nyinyi?
Siri ndio huo ubingwa wenyewe huo.
Kwamba nyinyi ndio mabingwa.
Bado kiuhalisia alibaki point ngapi?
Nane.
Nane. Maana walikuwa wanatembea na calculator kila siku, zimebaki 13. Sasa hivi watuambie zimebaki ngapi? Zimebaki 8. Zimebaki 8 na sisi tunaendelea kuwapumulia. Kama walidhani tumekata tamaa, kama walidhani tumesha give up, tuwaambie tu kwamba ndio kwanza moto umewaka, na kadri Simba siku inavyozidi kwenda, Simba tunazidi kuwasha moto, nazidi kuimarika. Tuwaambie wazi tu kwamba tusiwafiche, ubingwa tunautaka, wakae mkao wa kula. Kama walijisahau, kama walishaanza kushangilia, kama walishaanza kuandaa suti za kupokea ubingwa, wamstopishe fundi wao. Mnyama anakuja na anautaka ubingwa. Tunawaambia wazi kabisa, tunautaka ubingwa.
Msemaji, nimezungumza na Kaduguda na amesema waache kupayuka, kwamba kujiita mabingwa huko ni kupayuka. Wewe unaweza kuwashauri kitu gani kutokana na mnajibizana hapa na pale wewe na Bumbuzi?
Amesema Kaduguda, kiongozi wangu, waache kupayuka, yuko sawa sawa. Waache kupayuka, tuendelee kuumizana uwanjani.
Semaji, nikuulize kitu ambacho huenda hakijatokea kwenye mchezo wa leo lakini kina trend huko mitandaoni.
Umekitoa wapi kama kijatokea leo?
Nimekitoa mitandaoni.
Okay.
Inasemekana mchezaji wenu Bernard Morrison anakwenda upande wa pili kule ambapo alikuwepo kabla ya kuja Simba. Tunataka kusikia kauli kutoka kwako kama ofisa habari, msemaji wasemewa na Simba kuhusu hili. Umecheka? Watu wanataka kutangaza kochi jeupe huko.
Wanamtaka.
Kwamba taarifa kwamba tayari anasaini kule upande wa pili kutokana na kandarasi yake huku imeisha,
Tusubiri picha yani kwenye kochi jeupe.
Wanafikiri atafikisha robo finali.
na hivi karibuni alisema alikuwa anajua kucheza lakini hamtumii vizuri,
Tukitaka tunaweza tukawapa kwa mkopo Bernard Morrison na mchezaji mwingine yoyote anayemtaka Simba tunaweza tukawapa, alafu tuone watafika wapi.
kwamba hawezi fika pamoja na Morrison.
Hata tuwabadilishie jina tuwaite wao ndio Simba, alafu tuwaeke wao madarakani, hawawezi kuifikisha Simba hata hatua ya makundi.
Semaji, lakini unazungumziaje hii habari? Ikoje? Tueleze ikoje? Ni ya ukweli?
Kwanza sisi tunafurahi, lazima tuweke wazi hilo. Tunafurahi kuona mchezaji wetu anahusishwa ama anahusishwa Na timu nyingine tunajisikia faraja, maana yake ni kwamba tunajiridhisha kwamba huyo ni mchezaji mzuri. Tanzania kuna wachezaji zaidi ya 1000. Kwa nini wasihusishwe hao wengine, ahusishwe Bernard Morrison peke yake? Tafsiri yake ni kwamba ni mzuri na wangetamani kuwa naye, na ndio maana walikuwa wanalialia kasi. Nakumbuka kesi ile akabwaga vibaya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi hatuhofii hata kidogo. Kwanza tunajivunia, sio huyo tu Bernard, wachezaji wengi wanahusishwa na vilabu vikubwa Afrika, achilia mbali hicho kikundi cha kufa na kuzikana. Timu nyingi Afrika hapa zinawatamani wachezaji wetu. Pape Sakho anazungumzwa na kila klabu Afrika hii, Joash Onyango. Yani niseme tu kwamba sisi tunafarijika ya kwamba tumefanya scout tukawaleta wachezaji ambao wanauzika. Wao wana wachezaji na wamewapelekea mpaka wanaongoza ligi. Mbona sisi hatumtamani hata mmoja? Ni kwa sababu hawana quality ya kuichezea Simba Sports Club, lakini sisi wachezaji wetu wana quality ya kuchezea timu yao, na ndio maana hawalali, ndio maana wanakesha kuwazungumzia. Na sisi tuambie tu hatuna wasiwasi hata kidogo, hata wakitaka tuwape kwa mkopo, we are ready, lakini nawaambia tu kwamba hakuna kitakachowasaidia.
Semaji, labda ile kauli kwamba wamekata pumzi, wamekata moto, kuna ukweli wote kwamba wamekata moto?
Uzuri mpira ni mchezo wa hadharani na nyinyi wenyewe mnawaona wanacheza cheza tu hivi sasa. Hawajulikani wako magharibi ama mashariki, mpira unatoka mbele unarudi nyuma hivyo hivyo. Wamekata pumzi, wamekata moto, wanasuasua, wanalegalega, wapo wapo tu, ahera hawapo, duniani hawapo. Na wakati huo mnyama amefungulia moto wa gesi, anakuja kwa kasi kweli kweli. Zimesalia points 8. Tunasema ya kwamba hizi 8 tunakwenda kutoana damu. Wamekata pumzi wakati mnyama ndio kwanza moto umewaka.
John Raphael Bocco alipachika ruku na leo ametia kambani. Labda lolote la kuambia wana Simba, lakini lolote la kuambia wale ambao walisema pale hakuna striker.
Hesabu mechi ambazo zimesalia, maanake ni mechi 8, ni goli moja moja hapo, na hizi mbili mechi 10.